Yale ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza kwa njia ya elimu, through educational approaches, na njia ya vitendo. Hilo ndio jukumu letu kubwa.
Yanaisumbua nchi yetu ya Tanzania ikiwemo halmashauri yetu ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa wazo hili. Tumefeli au tumekwama, lakini ni namna gani pia tutaweza kufanya ili kuweza kuondokana na tatizo hili la ugonjwa wa malaria. Niwapongeze pia kwa jambo hili.
Mdahalo huu. Nadhani wote tunaelewa kwamba prevention is better than cure. Kama tukiwekeza vizuri kwenye kinga, basi tunategemea magonjwa mengi tuna uwezo wa.
Mazingira ndio kunapelekea hali ya hewa, topografia yetu ndio ile milima na mabonde. Kwa mfano tukaonyesha bonde la Jangwani, kuna maji yaliyotuama. Kwa mfano bonde la Jangwani na mule mule kwenye yale majaruba ya mpunga kulikuwa na maji yaliyotuama, vichaka, vile vile kuna mifereji ya maji ambayo ile mifereji ya maji tunaweza tukaelezea watu au wanyama wanapopita wanaacha alama zao za miguu ambayo inakuwa kama ni vidimbwi, sababu tayari kwa mbu kutua, kwa kulala na sababu ya mbu kuzaliana.
Ya kwanza ni uchumi usiokidhi mahitaji, ya pili ni mazingira yetu.
Binafsi. Hii pia inaweza ikasababisha nini? Inaweza ikasababisha kukwama au kushindwa kutokomeza malaria, kwa sababu hizo huduma watu husika hazitawafikia, ila zitafika mikononi mwa watu ambao wamejali maslahi yao binafsi.
Vifaa vya kuzuia, but lile fungu linakuwa misused, kwamba watu wana use just for their personal what, for their personal reasons, kwamba wanatumia zile hela au yale mafungu instead of kutafuta vile vitu vya kusaidia kupunguza haya maambukizi, wenyewe wanatumia wenyewe kama wenyewe.
Ni watu milioni 219, huku kwa mwaka 2016 ikiwa ni watu milioni 217. Hayo yalikuwa maambukizi. Idadi ya vifo ilikadiriwa kuwa watu 435,000 walipoteza maisha.